Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama unavyoona hapo mbele yako unayemtazama huyo ni dada yetu ambaye anakwenda kutupa mkasa mmoja mkubwa sana wa kusikitisha, na imani ukisikia huo mkasa utaguswa, kwa sababu mimi mwenyewe pia alinisimulia kwa ufupi tu ukanigusa sana mpaka saizi yani bado sipo sawa. Vile vile pia ningependa tu nikukumbushe usisahau usije ukasahau kusubscribe hapo chini kwenye alama ya kengele nyekundu. Na vile vile pia kama utakuwa na comment yoyote hapo chini unaruhusiwa, kama kuna ushauri ambao utatokana na huu mkasa unaruhusiwa kushauri pia. Tuende kwenye mkasa moja kwa moja na dada yetu atusimulie kitu ambacho kimemtokea katika maisha yake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kazi nasemaje?
Kazi safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Damwana, na umri wa miaka 20. Kiukweli kilichonikuta kakaangu kinaniuma sana. Kiukweli mimi na mpenzi wangu anaitwa Ali. Majira ya saa 6 hivi akanipigia simu mchana. Mamtu, leo nahitaji uje home. Kamjibu kwa shombi zote, sawa ba mtu nakuja. Mimi nikafanya shughuli zangu pale midangu ya saa 9 hivi. Kachukua zangu pikipiki nikaingia mtaani kwa ba mtu. Nafika kule nikagonga mlango kama kawaida, kanifungulia, mamtu karibu. Kile kitendo cha kuingia ndani, napiga jicho kitandani, namkuta rafiki yangu ambaye anaitwa Sabrina huyo, kama alivyozaliwa. Nikaishiwa na nguvu, nilikuwa nimeshika pochi, simu, vyote vikadondoka chini.
Ni mpenzi wako ama ni mume?
Ni mpenzi wangu. Vitu vyote vikadondoka chini. Namuuliza Sabrina, hadi wewe kunifanyia hivi mimi? Unataka nifanye nini mimi? Nikamwambia kwa nini? Tutaongea. Nikamwambia tutaongea nini? Mimi nikaanza kulia. Yule mtu wangu ananiambia, wewe lia tu, ukichoka hapo utanyamaza. Nikamwambia hadi wewe Ali umenifanyia hivi mimi? Nimekuchoka, nilikuwa natafuta staili ya kuachana na wewe, nikaamua nitumie rafiki yako. Nikamwambia ni bora hata ungenikataa kwa njia nyingine kuliko nini kutembea na rafiki yangu.
Ina maana maneno hayo alikuwa akiongea akiwa kitandani.
Na wewe mwanamke, huyo rafiki yangu mimi. Nimekuchoka, nilikuwa nakutafutia staili ya kuachana na wewe. Sasa hapa cha kufanya utajua mwenyewe, uendelee kubaki na mimi au uondoke. Mimi nikamwambiaje? Mahusiano na yeye mimi tena sitoweza. Kwa hiyo kilichonifanyia, acha mimi niondoke zangu.
Na ulipokuwa umemfumania wewe rafiki yako, vipi kuhusu wewe rafiki yako? Wewe rafiki yako hakuonyesha ishara yoyote, pengine labda alikuwa anaonyesha yupo katika hali gani?
Rafiki yangu mimi nilivyomfumania alikuwa katika hali ya hofu, na alivyoniona vile naye akawa analia, akisema naomba unisamee, sio makosa yangu, shetani tu amenipitia. Nikamwambia sawa, sio makosa yako, mimi siwezi kugombana na wewe, ila kiukweli ulichonifanyia sio vizuri. Wakati natoka ndani pale naondoka, rafiki yangu akashuka kitandani, kanishika mkono. Damwana, mimi naomba unisamee, tuwe tu kama tulivyokuwa mwanzo. Mimi nikamwambia sina kinyongo na wewe, sio makosa yako, makosa alokutongoza. So hivyo yule mwanaume akaanza kubwaka baada mimi nagombana na rafiki yangu. Kaja akanipiga pale, akanisukuma nje. Mimi sikutaka kubisha, nikainuka zangu pale, nikabeba pochi langu nikaondoka. Sasa kwa bahati mbaya nilivyokuwa naondoka, nikasahau simu pale chini. Ikabidi nirudi kurudia simu yangu ndani. Narudia simu yangu ndani, mlango nikaupush hivi naingia ndani. Kuingia ndani nachukua simu, yule rafiki yangu aliyosema sio makosa yake, namkuta tena wapo tena kwenye tendo. Nikamwangalia nikamuuliza kwa hasira, "We Sabrina, si ulisema wewe huyu bwana sio makosa yako, ni shetani kakupitia, unafanya nini tena hapa?" Akaniambia ulikuwa hujui mimi nimeanza kudate nayo muda mrefu. Mimi
Ina maana akageuka tena sasa baada ya kuomba msamaha, lakini akakugeuka tena na
akanigeuka akaniambia ulikuwa hujui mimi nimeanza kudate nayo muda mrefu. Ikaniuma sana, nikachukua simu yangu nikaondoka. Nikaa nalia, napita njia nzima nalia. Kafika nyumbani kule, nikakutana na mdogo wangu nje. Ananiuliza unalia nini dada? Nikamwambia sio kitu tu mdogo wangu, sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma. Basi pole dada, ngoja niende dukani nikakuletee panado. Kaambia sawa. Karudi ndani, kachukua simu, amtumia meseji. Nikamwambia sawa Ali kwa ulichonifanyia. Umeniona mimi nini mjinga, mimi mpumbavu, sifai kwako. Sawa nashukuru. Kaa na huyo mwanamke ulimuona chaguo lako, huyo Sabrina kaa nayo. Aya sawa.
Nilipomtumia message hiyo nikaacha, nikafuta namba yake mimi, nikaiblock namba yake nikafuta kabisa. Baada ya kukaa aka nini, siku hiyo nimetoka zangu nyumbani naenda dukani. Nimenunua vitu vyangu pale, naenda kununua juisi na maji. Katika kurudi nageuka nakutana naye yeye, ananiambia, ah, mama mtu. Mimi nikamwangalia nikampotezea naondoka. Katika kuondoka kanivuta mkono. Mama mtu, mimi naomba unisamee, mimi nakupenda. Rafiki yako tu nilienda kama kujiburudisha. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa tena na mahusiano na wewe, siwezi. Usifanye hivyo sijui nini. Ah, tukakwaruzana pale. Mimi nikaondoka zangu nikamwambia basi tena, siwezi kukurudisha moyoni, sikutaki tena. Ndio hiko tu kilichonikuta. Ile kwa kweli nimeumia, roho inaniuma. Mpaka leo nikifikiria hivi nahisi maumivu kwa sababu yule mwanaume nampenda, mpaka leo bado namwaza. Natamani hata nirudiane naye, sema nashindwa kwa sababu ukitembea na rafiki yangu itakuwa kama najizalilisha hivi.
Aisee, pole sana. Na vipi huyo mwanaume mlikutana vipi hadi mkawa pamoja?
Ah, kwa kweli mwanaume huyo mimi nimetoka nayo mbali sana, ila nashangaa kunifanyia ushenzi. Mwanaume huyo bwana mimi nimekutana nayo kipindi nilikuwa nimeenda zangu wapi, kwa bibi yangu Chanika huko. Kwenda kule Chanika kwa bibi yangu kutembea, nikakaa zangu kama wiki mbili hivi. Wiki mbili hizo nikakutana na yule mwanaume. Akaniambia, "Sista, mambo poa. Unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa Damwana. Una simu? Sina. Akaniambia basi fanya juu chini leo majira ya saa 1 tuonane. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikaenda kukutana naye, akaniletea simu. Ah, nikamuuliza, na simu mpya umeniletea hivi? Akaniambia nimekuletea tu. Simu yenyewe kaniletea kiswaswadu na laini mbili, ya Voda na ya Halo. Nikamwambia sawa. Mimi nikaanza kuchati nayo, nilivyoondoka zangu nyumbani nimechati nayo, mahusiano yakaanza hapo, mapenzi, nikaenda kwake, tukamalizana, mahusiano yameenda akawa makubwa, penzi limenoga. Mpaka nakuja kukutana na rafiki yangu baada ya kutoka Chanika, nikaenda sehemu moja naita Spenko huko. Nikakutana na rafiki yangu anaitwa Sabrina. Urafiki ukanoga. Sabrina naye ana ndugu zake Chanika huko, wote tumeenda kuishi Chanika. Tumeishi Chanika huko na mwanaume. Ndio mwisho wa siku nakuja kuona tena majanga, rafiki yangu katembea na mwanaume na mimi nimetembea na mwanaume. Tukimuuliza malaya wenu umewaponza. Basi tukajikuta tu tunaumia, mimi nalia kwangu, rafiki yangu naye analia kwake. Ndio hayo alionikuta.
Ina maana katika akili yako alikuwa ndo mwanaume ambaye wa malengo kwako?
Ndio alikuwa ni mwanaume wa malengo kwangu, ndio mwanaume wangu wa kwanza huyo. Alafu nashangaa sasa kwa alichonifanyia, mpaka leo inauma nikikumbuka. Ila kwa kweli mimi mpaka leo bado nampenda. Sijajua sasa hiyo kwa akilini kwake, ila mimi sitaki kurudiana naye kutokana na ushenzi aliofanya huo. Ila rafiki yangu kiukweli sikumchukia, sikugombana naye, urafiki ukaendelea kama mwanzo. Mpaka rafiki yangu mwenyewe akashangaa akaniuliza, mbona una kinyongo na mimi kwa alilotokea? Nikamwambia siwezi kufanya hivyo, wewe rafiki yangu tumetoka mbali. Kaa hivyo basi maisha mengine akaendelea, yule mwanaume nikampotezea tena basi. Japokuwa ninampenda, nikasema nitamsahau taratibu taratibu. Mpaka sasa hivi maumivu yashaisha, nishamsahau na yule mwanaume.
Na ulikuwa mdumu naye katika kipindi gani?
Ah, nimedumu nayo miezi mingapi? Miezi mitatu. Muda sana. Miezi mitatu tumekuja kuachana, tuna miezi mitano ndio tunaachana nayo. Kwa hiyo nimedumu nayo kwenye miezi mitano.
Katika miezi 5 ukuweza kuona kasoro yake yoyote ile kabla ya fumanizi?
Sijawahi kuona sura yake yoyote ile ya kunionyesha sijui vitu vibaya vibaya hivi maovu, hapana. Alikuwa ananijali, ananipenda, ninachotaka ananiletea, mahitaji yoyote ananipa, nikiumwa ananihudumia. Sasa hiyo siku tu ndo nashangaa ghafla limetokea tu hilo tukio, mpaka mimi mwenyewe nilishangaa.
Wewe unahisi labda inaweza kuwa sababu ni nini pengine labda katika fikra zako?
Kiukweli kwa upande wangu mimi sijui nahisi tamaa tu zake mwanaume, hata sielewi. Huenda mwanaume tamaa zake alimtamani rafiki yangu muda mrefu, akashindwa labda kutembea naye kwa sababu yangu mimi. Alivyoona mimi nipo nyumbani akasema